Kama mnavyojua safari yangu ya hapa na pale, zile ups and down, nafikiri tumekuwa tunazungumza kila siku na nini, na nashukuru Mungu. Leo ni siku yangu ya kuzaliwa, lakini pia vile vile ni siku ambayo naweza kumshukuru Mungu kwa sababu at least leo siku hii imenikuta siko kitandani. Kwa hiyo kikubwa zaidi napenda kuwashukuru wadau na watu mbalimbali ambao wameendelea kunisupport na nini na nini. Kwa hiyo kikubwa zaidi nachoweza kusema apart from shukurani na nini, naweza kusema maanake nimekuwa naachia kazi mara nyingi kwenye tangia kipindi hichi ambacho niko kwenye kurecover, nimekuwa naachia kazi video, nadhani mnajionea takriban 6 sijui sasa hivi, lakini leo naweza kusema pia rasmi kabisa, daktari amesema naweza kurudi jukwaani. Kwa hiyo kwa wadau, promoters nini, sasa hivi naweza kusema naweza kurudi jukwaani kwa mujibu wa ripoti ya daktari. Na pia vile vile kama unavyoona kwenye screen nyuma ni zawadi ya birthday pia kwa mashabiki zangu. Na kikubwa kingine ni kwamba tutakuwepo Mason kesho, Mason Club. Kwa wasiojua ni pale karibia, iko pale Seacliff nafikiri, lakini wadau wengi wanafahamu, ila kwa wasiofahamu ambao watapenda kujumuika na mimi na wadau mbalimbali, celebrities nini, kesho basi tutakuwa na party pale, nita host ndani ya Mason. Kwa hiyo mnakaribishwa sana. No, hii ni zawadi kwa ajili ya birthday yangu. Nimeamua pia kutoa video na nini, lakini kikubwa zaidi ni kwamba sasa hivi nimerudi kwenye kazi rasmi, kwa maana performances na nini. Ukiangalia kwa sababu kwa muda wote nilikuwa na release ngoma, lakini kwa pia bado nilikuwa sijaruhusiwa kufanya matamasha na nini, lakini sasa hivi rasmi naweza kuanza kufanya matamasha. Labda nikujibu kitu kimoja, yatima hawako tu siku ya kuzaliwa. Kwa hiyo yatima wako kila siku. Kwa hiyo kwa mimi na imani pia kuna aina ya vitu si lazima pia ufanye public. Umeona? Hususan kama mambo hayo. Si walaumu wanaofanya, kila mtu ana style yake na nini, lakini kuna style nyingi ya kusaidia watu wasiojiweza au yatima ama nini, na sio lazima mpaka hiyo kwa sababu ya birthday. Sasa unaona kama wewe tayari ushajua kwamba huo ndo ni utaratibu. Kwa hiyo sio lazima kwamba basi kwa sababu fulani wanafanyaga hivi na kila mtu afanye njia hiyo hiyo. Bado kuna style nyingi za kuweza kusherehekea siku yako ya kuzaliwa, lakini nachoamini mimi yatima wako kila siku. Kwa hiyo bado tunasaidia pale tunapoweza, lakini pia sio lazima iwe kusaidia kwa matangazo nini. Yeah.
Ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.